Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimewapongeza wanafunzi watatu washindi wa mashindano ya dunia ya TEHAMA yaliyoandaliwa na kampuni ya Huawei. Akizungumza wakati wa kuwapokea washindi hao, mwakilishi wa makamo mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Baraka Maiseli, amesema kuna haja ya kutafuta vijana zaidi wenye uwezo katika TEHAMA ili kusaidia serikali.
Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya kuanza kufikiria mpango wa kuwatafuta hawa vijana ambao wana knowledge kama hizi za TEHAMA na kutafuta namna ya kuweza kuwa incubate kwenye program za serikali. Sisi kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa sababu kwa muda mrefu tumekuwa tunawa incubate hawa vijana, tunawa train katika mambo ya TEHAMA. Kwa hiyo nafasi hii nadhani pia inatufundisha kwamba tunao vijana ambao ni very strong Tanzania, lakini pia katika ndaki ya TEHAMA pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo niwapongeze sana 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 na niwatakie safari njema.
Naye mkurugenzi wa maendeleo ya TEHAMA kutoka Tume ya Sayansi ya Teknolojia, Mhandisi Sadat Kalolo, amesema tume hiyo imeandaa vituo vya kutunza bunifu za TEHAMA ili kukuza vipaji vya vijana.
Na Tume ya TEHAMA tuna programu nyingi ambazo kwa sasa tunaandaa vituo vya kukuza bunifu za TEHAMA. Vituo hivi vitakuwa kwenye kanda nane kwenye nchi yetu, na sehemu hizo ndio itakuwa sehemu sahihi za kulea vipaji kama hivi ili viweze kukuza bunifu zao na ziweze kuingia sokoni. Kwa hiyo kazi hiyo tayari tunaifanya kwa kushirikiana na vyuo, kwa mfano Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine, lakini pia tunashirikiana na sekta binafsi ili kuhakikisha kwamba tunaibua vipaji hivi kwa pamoja ili tuweze kutatua changamoto tulizo nazo kwenye jamii.
Wanafunzi hao wameeleza namna ushindi huo ulivyo muhimu kwao na taifa kwa ujumla.
Kwa sasa hivi ushindi huu umeshachangia asilimia kubwa kwa maana ya kwamba toka haya mashindano ilikuwa kuna level za national, regional, toka regional ulishachangia kiasi kikubwa, kwa sababu tulivyoshinda tu regional, Huawei walitupa naitwa internship placement. Kwa hiyo tayari tuna internship Huawei. Kwa hiyo imeshachangia, kwa maana yake ndio tunasoma bado lakini tunafanya internship Huawei. Kwa hiyo imeshachangia kwenye career. Kwa hiyo hata sasa hivi kwenye hii global sijajua wameandaa nini juu yetu, ila imechangia.
Nchi 49 na vyuo zaidi ya 80.
Tanzania Network Team 1 from Dar es Salaam Institute of Technology, University of Dar es Salaam.
Ibrahim Mgaza, Mlimani TV, elimu kwanza.